Taarifa ya habari.
Msikilizaji na mtazamaji mwaminifu wa MTV, twakukaribisha kwa mara nyingine katika matangazo yetu ya leo, nikiwa Moses Kasonia kwa utangazaji. Habari kuu siku ya leo ni kwamba raia wa mkoa wa Kivu Kaskazini waomba jeshi la Kongo kupambana na M23, na watu waliouliwa na washutumiwa kuwa wa ADF wamezikwa na familia zao hii Jumatano. Ni kifupi cha habari, karibu kwa uchambuzi wa habari zenyewe.
Fata MTV kutokea mjini Goma.
Naam, tukianzia Kivu Kaskazini nchini DRC ni kwamba mapambano inapoendelea kuripotiwa kati ya wazalendo na M23, raia wa mji wa Goma waomba jeshi la Kongo FARDC kupambana ili kuzuia M23 kuendelea kudhibiti maeneo mengi wilayani Masisi, Rutshuru na penginepo. Fateni taarifa zaidi katika ripoti hii. Wakiwashota vidole wapiganaji wa M23 kuwa wa kwanza kukiuka mikataba ya usitishwaji wa vita, raia wa Goma waliozungumza nasi waomba jeshi tiifu la DRC kuingia kwenye uwanja wa mapambano ili kupigana na M23.
Mie tanke mkaaji ima cessez-le-feu nye FARDC konenda na respecter itatufikisha kushida. Juu hakuna gisi mwenzako uko kila siku na kupiga wewe unanyamanza, atakumalizia watoto noko naona. Mtu mzima, mtu wakamwatake nefa anapigana. Juu en tout cas FARDC iachane na ile mahistoire ya macessez-le-feu. Aba ba EAC na biko complice na M23. Donc kosa njo ba parrain abo. Sasa FARDC ijikaze, ijikaze, ijitoshe mwa ile maakili ya kusema cessez-le-feu. Bapigane. Kama Rwanda tabeba mugini baibebe. Kama se tutaganye, tutaganye. Mais FARDC bapigane. Nchi ni yetu. Biblia inasema alaaniwa atavuka mpaka mwingine. FARDC yachele mako. Bapigane.
M23 ilitupa bombe kukaa ya ba FARDC,
Ile nayo ni shida. Ile dibanga tumwele maita wa kurespecter. Mais tant que biko banawisha batoto, sele bombe na anguka ni batoto batu basoda njo biko banakufa. Il fallait bana repousser. Ju droit roi komba gisi sisi tunabisikiaka, mtu akikufata, il faut na muatake mwe hata mwinchi yake hata 1 kilomètre na mfuata juu na mrepousser mbali. Mais ila kukuwa na wisha batoto FARDC anasema iko na respecter maaccord, trop c'est trop, en tout cas bajikaze, ba attaquer ti kwenye bitaishia.
mais banaogopa masanctions.
Sasa sanction abatakuwa tunatupatia sie masanction basoda yetu, pourquoi pas basi patia Rwanda? Na vitu biko vinaonekana wazi gisi Rwanda iko naingiza basoda. Tusha kamata basoda babo ba mingi, maarmema yabo ya mingi, basoda babo ba mingi. Si wapi njo tutakuwa tunasema pata masanction. Sanction zinachoka kama batu sanctionner, batu sanctionner, mais na tulipigana ni nchi yetu.
Government yetu naomba itoshe mikono mfuko, yanzi gombane hadharani, kwani nakatala gombana, japo wahuni wanakuja kila siku sana Kibumba, na mpaka sasa wangali na renforcer na wanaanza attaquer tena nyuma 3 antennes, wanaanza attaquer wazalendo. M23 ni Banyarwanda, haiko ya kusema M23 ile ya zamani, ni Rwanda iko na attaquer Kongo kila siku. Kenye kiko tunaomba gouvernement yetu itoshe muzaa ingie kuvita, kitu kekiko ni gouvernement igombane bien, population turudie kwetu juu tunatesekea sana mukambi, wamama wanakufa na magonjwa ya mikono mchafu juu ya kukua entassés oro kwetu na kuko bien vraiment. Vita ikuwe njo tunaomba gouvernement, tunaomba vita ikuwe, batoshe muzaa. Tangia baliongelea macessez-le-feu, ma nouveau territoire wako nazioccuper, wanazogea tena mbele. Ona gisi walizogea Makichanga, wanaenda wapi? Wanafika sai Kabizo, massacre za balifanya kule. Population tungali ni sinjo tu tunatomber victime. Sasa tutatomber victime, gouvernement na itusaidia ituoneshe kitu si.
Jean Baptiste Twereze, kiongozi wa mashirika za kiraia huko Jomba wilayani Rutshuru, asema M23 hawajawahi kuheshimu mikataba zilizosainishwa.
M23 yo inatake siku kwa siku, hairespecte hiyo maaccord yenye ilipitika Burundi, lakini gouvernement yo inasema haitaatake, inarespecte hizo maaccord. Juu ya nini sasa M23 yo hairespecte maaccord? M23 na jirenforce na kuya di jour au jour. Sa mie mgrupi mangu ya Jomba kila siku bako natokea Rwanda kupitia chanzo, wanashuka ti Rutshuru, Rutshuru wanaingia Tongo, mais gouvernement yo inalala. M23 yo vraiment kila siku kwa siku inachokoza, inapiga gouvernement, gouvernement na nyamaza. Au contraire wazalendo njo wenyewe wako napima kujidefendre, lakini nao hawana vifaa, kwani ni watoto wenyewe hawana soutien fulani. Tukiendelea hivi hakuna kwetu tutafikia, ndugu yangu, kwani watu wanakufa kila siku, gouvernement inanyamaza, M23 inaatake, watu wanakufa, hakuna maaction fulani yenye gouvernement iko nafanya.
Huyu Aomba majeshi wa Kongo kupambana na M23 ili raia wa maeneo hayo washiriki uchaguzi wa Disemba mwaka huu.
Hawezi vote mu vita, ni kusema gouvernement ifanye nguvu yote nao ione kama hii mako inazibafuata, kwani mako ndio zinatutesa. Ikapiga wauni vote zitakuwa mzuri sana, na sisi kama wakimbizi kutoka Rutshuru, Masisi, tutarudia kwetu vita ikiisha, na tutavote mzuri sana. M23 haijai na mako, lakini gouvernement ina jai na zile mako. Ndio ninasema na komande gouvernement nao wasirespekte hiyo mako, kwani wapigane. Sie population ndio tuko nateseka, sisi population hatujali na zile mako. Mimi kama shirika la raia, gouvernement itusaidie, ipigane, itoshe hao wauni, tuone kama na sisi tunaweza vote saa wengine Wakongomani.
Patrick Muyaya, msemaji wa government ya Kongo, alithibitisha kuwa M23 iliingiza kwa mara nyingine wapiganaji wake nchini Kongo. Nikiripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Kansonia, ni kwa niaba ya MTV. Tukisalia Kivu Kaskazini, huko Oicha, siku moja baada ya watu zaidi ya 20 kuuliwa na wanaozaniwa kuwa wa ADF pa Oicha wilayani Beni, familia mbalimbali wamewazika watu wao hii Jumatano. Nadej Kaindo ana maelezo zaidi.
Paluku Ngango ndi mbunge wa Oicha, tumezungumza naye kwa njia ya simu. Asema kwa sasa hali sio nzuri tangu watu zaidi ya 20 kuuawa na wanaozaniwa kuwa ni ADF.
Mpaka saa hii sema tangu jana wakati watu waliweza kuuawa, mpaka saa hii Oicha watu wako ndani ya mgomo, hakuna kazi yoyote.
Mbunge huyu asema kwa sasa familia mbalimbali wameanza kukamata watu wao waliofariki na kuwabeba katika makao yao ya mwisho,
Leo ndio kila jamaa iko naenda kamata mwili ya watu wao ambao waliweza kuuawa kwenda kuwazika, na hiyo ndio hali ambayo iko ndani kwa sasa.
Serikali ama majeshi wanasema nini kwa ajili ya hayo mauaji?
Sasa hapo ndio kunakuwa shida, hakuna kitu chochote ambacho wamefanya, hata kujaribu kufuatilia hawa wahuni mahali waliendea hakuna, wanapachika tu mikono. Sasa watu wanajiuliza, la hiyo mambo itamalizika namna gani ikiwa hakuna mbinu za kuweza kutafuta kufuatilia adui na twanga kuhakikisha kwamba amemalizika porini.
Serikali njo imezika ama ni familia njo iko nazika watu wao?
Familia wenyewe wanazika watu wao, hakuna kitu hata kusikia kama serikali ya Kivu ya Kaskazini kupitia gavana inalaumu hata serikali ya Kinshasa, hakuna.
Wale ambao walijeruhiwa, wale ambao walilumia, nao hali yao iko namna gani kwa sasa?
Wako nafata matunzo kwa kituo kikubwa cha afya cha Oicha, na bon, kuna wenye wako wanaonesha dalili ya kupona, ikiwa kama wataendelea kupata matunzo mazuri wanaweza kupona, lakini kuna wengine wenye kama unafika mpaka hivi sasa wako ndani ya hali ya kupoteza ufahamu, hatujui nini inaweza kutokea kwa muda inaweza.
Huku wakiomba wanajeshi waendeshe operesheni za pamoja usuja kati ya jeshi la Congo FARDC na jeshi la Uganda UPDF.
Natakiwa kwanza kajue ya kama yeye ndiye anakuwa na majukumu ya kuweza kulinda raia na mali yake, na sio ungwana kuona kama mabandia kama hawa wahuni wa ADF wanaweza kuendelea kuwa wananchi na serikali inapachika mikono. Hiyo inakuwa irresponsibility ya juu sana na haiwezi kukubalika. Sisi tunataka tuone jeshi inaanzisha mapambano ya nguvu kama zile mapambano ambazo jeshi ilikuwa nafanya dhidi ya hawa waasi tu wa ADF wakati wa General Bauma. Hiyo kitu tunangojelea kwa serikali ya kwetu.
Utafahamu kwamba magari 5 mkiwemo 3 za mashirika ya msaada zilizokuwa na beba chakula ya wakimbizi na 2 za wananchi zilichomwa na wananchi wenye hasira hii Jumanne tarehe 24 mwaka huu. Nadej Kaindo, MTV.
Tukibaki huko Oicha, Jerome Hassan Chahwere atuarifu kwamba hofu ya ibuka wakazi na waalimu wa Oicha wilayani Beni, Kivu Kaskazini, wakitangaza mgomo wa shule siku moja baada ya mauaji ya watu zaidi ya 20. Jerome Hassan.
Kyavisiko, moja ya seli zilizoathiriwa na mauaji ya hivi karibuni ya raia katika mji mdogo wa Oicha wilayani Beni, Kivu Kaskazini. Leo hii kijiji hiki kimejikuta kimeachwa na wananchi na kutumbukiwa katika hofu mkali baada ya watu zaidi ya 20 kuuliwa na wanaozaniwa kuwa ni waasi wa ADF. Milango ya nyumba imefungwa, mitaa haina Tena watu na wakaaji wengi wamekimbilia eneo wanahisia kuwa kuna usalama. Mtaa wa Oicha unaopatikana takriban kilomita 30 na mji wa Beni umeshuhudiwa tukio mbaya ya umwangaji damu, kitendo ambacho kimekadhibiwa kwa wagaidi wa ADF ambao bado wanaendelea kuwakata vichwa wananchi wanaopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mauaji haya yameacha madhara nyingi ikiwemo kuchoma nyumba, kuchukua watu porini, hata na kubeba mbuzi, kuku na vitu vingine. Jamaa ya Bwana Jilie Kakule, mwalimu wa shule ya msingi ya Tambwe, imeleta ushahidi mweusi kwa ukatili huo, hapa akisema kuwa mwanawe aliuliwa kwa mapanga pamoja na mkeo pia na watoto wane wa shuleni. Hapa sasa kelele za chura na za ndege ndizo sauti pekee zinaobaki eneo hiyo kwa kuvunja ukimya katika eneo moja ya Masosi, Kivu Kaskazini, kwa sababu majirani wote wamehama kitongoji kufuatia na uvamizi wa waasi. Wakaaji wamesema hofu imefikia kilele chake wanapogundua kuwa roho hizi za maskini ziliuliwa meta 20 kutoka mahali pa kambi ya wanajeshi. Baada ya kujiana na MTV, Kambale Kirimatwe, mmoja wa wakaaji wa eneo hilo, awataka wanajeshi wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoka eneo hiyo ikiwa wameshindwa kuwalinda wakaaji na mali yao, ijapokuwa idadi yao yaonekana kuwa nyingi eneo hiyo ya tukio. Mvutano bado unatawala kijiji hicho. Maofisa ya wanajeshi wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watangaza kudhibiti hali ya usalama na wamesimama wima kuzuia jaribio ya maandamano ya wakaaji ambao bado wanaendelea kuonesha hasira yao. Wakati huo huo, muungano ya walimu katika mji mdogo wa Oicha wamegoma kwenda shule hadi hapo mwalimu na wanafunzi wao watazikwa. Dimashi Kamati ni mmoja wa walimu wa Oicha.
Wakati shirika la walimu likamata mpango kama huo, ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha hasira yao, kwa sababu hali ya kuendelea kuua watu ni hali ambayo siyoeleweka, na wakati kunakuwa walimu, kunakuwa wanafunzi pia ambao wanauawa na wale wanaodhaniwa kuwa wahuni wa ADF, ni mshtuko kubwa sana, na hiyo ndiyo iliacha viongozi wa shirika la walimu wanakamata mpango ya shule zisifungue milango yake leo. Kunakuwa misa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukumbuka wale walimu, wanafunzi pia wengine ambao waliuawa katika mauaji hawa wahuni wa ADF.
Dimashi Kamati, wewe unahisia kugoma ni mojawapo ya suluhu ya kukomesha mauaji?
Walimu kama walisema leo hakutakuwa shule, inakuwa pia namna yao ya kulia, na hilo ndio iliacha walimu wanasema pana, wakati ndugu zetu walimu pia wanafunzi wameuawa pamoja na watu wengine, yafaa kuacha kazi leo ya mafunzo. Ni namna ya sisi walimu kulia ndugu zetu.
Katika hasira kuu iliyoibuka baada ya watu kuuliwa, wakaaji walichoma lori tatu na gari nyingine aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikichukua msaada ya vyakula wa wakimbizi wa ndani kutoka kwa shirika ya chakula duniani. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.
Kwa taarifa zingine twajielekeza katika mkoa jirani wa Ituri wilayani Djugu ambako makabila ya Wahema na Walendu wameanza kutembeleana kisha muda mrefu wa mizozo. Constance Mbagalwa toka huko ametuandalia mengi katika ripoti hii.
Ni tangu miezi miwili tu ndio wakaaji wa Sesele wanajielekeza kwa soko ya Lopa pia jina huko mtaani Djugu kwa kuweza kununua chakula mbalimbali. Kwa upande wengine ni wakaaji wa mtangamano wa Lopa pia Jako Ndaura wanajielekeza kila siku kwa mtangamano Sesele kwa ajili ya kuchimba madini kwenye shimu inayoitwa morgue. Watu wengine kama wanawake, vijana hata na watoto ndio wanajielekeza kwenye soko inayoitwa Nyutu Bidona pale Matete ambayo imepatikana ndani ya mtangamano huo, alinena hiyo Dino Gedeon. Jueni ya kwamba hiyo uwasiliano wa pamoja umeonekana kisha kazi za uhimizaji wa raia kupitia shirika za kiutu zinazoendesha kazi yao mtaani Djugu. Duru zetu za nyumbani za julisha ya kwamba hali hiyo ya uwasiliano umeonekana hata kwa usultani wa Bahema Nord, pia Walendu Tatsi na Walendu Pitsi, wapi wakazi ambao waliishi mizozo miaka mingi wanahudhuria wote pamoja kwa soko kuu ya Saliboko na Juda. Wakaaji wale wanatamani kuona amani kuonekana kabisa miji zingine, ili zaidi ya milioni ya wakimbizi wanaoishi ndani ya kambi mbalimbali kuweza kurudi na kuishi maisha yao ya kawaida. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Shukrani mtazamaji na msikilizaji wa MTV, sina la ziada na kushukuru kwa uaminifu wako. Mimi ni Moses Kasonia, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi.
MTV.
MTV.
Endelea kutusikiliza kwenye mitandao yetu mbalimbali: Instagram, Facebook, TikTok.
Twitter, YouTube, website.